Baadhi ya wakazi wa eneo la Katani katika kaunti ya Machakos wanalalamikia kufungwa kwa matimbo ya mawe katika eneo hilo. Wakazi hao wanataka kujuzwa sababu za kupelekea kwa kikosi cha maafisa usalama katika eneo hilo kufunga matimbo hayo. Wanadai kuwa watu mashuhuri walishinikiza kufungwa kwa matimbo hayo na sasa wanaitaka serikali kuingilia kati.
Kufungwa kwa matimbo 50 ya mawe katika eneo la Katani huko Athi River, kaunti ya Machakos, kumewaghadhabisha baadhi ya wakazi wa eneo hilo wanaodai hatua hiyo si halali.
Na quarry zinafaa kuwa zinaendelea. Kama maquarry zina makosa, kama wanaziita illegal quarry, si illegal quarries, maana ni sisi tumepeana quarry. Kwa hivyo quarry zinafaa kupatiwa ile mabarua inahitajika, si kufunga. Kufunga not the option.
Wanasema watu wapitao 10,000 wanaotegemea migodi hiyo kujipatia tija wanapoteza ajira.
Nikiuliza gavana Wavinya, angalia hao vijana wote wanategemea hizi Kwale, angalia hao wazee wote wanategemea hizi Kwale.
Kwa mujibu wa wakazi hao, maafisa wa polisi na wale wa utawala walifunga migodi hiyo bila notisi licha ya wenye matimbo hayo kuzingatia sheria.
Serikali tunaomba kutauliza kwamba kama kware ziko na shida, si tunaitwa public participation. Idara ya wale wanahusika wanatuita, wanakuja, tunafanya kama pamoja, tunajadiliana kware ziko na shida gani, tunaongea, na kama ni mahali ya kurekebisha kuna makosa inarekebishwa na kazi inaendelea.
Wanaitaka serikali kuchunguza madai kwamba hatua hiyo ilishinikizwa na watu mashuhuri.
Tumeona kila DO na uniform ya serikali na mapolisi ma OCPD makiwa na uniform ya serikali wakikuja kufunga makware on Sunday, kwani haina formula? Tunajua working days za serikali ni kuanzia Monday to Friday.
Hali kadhalika wanaitaka serikali kuwachukulia hatua maafisa wanaodai mlungula ili kuruhusu shughuli kwenye matimbo hayo kuendelea. Edna Murungi, Kurunzi Mashinani.